Mechi ya kwanza kwa kocha Roberto Robertinho, mechi ya kwanza toka Simba itoke Dubai, mechi ya kibabe katika dimba la Mkapa, Simba ikibuka na ushindi wa goli 3-2. Hii ni mechi ya pili kwa Simba kuruhusu goli 2 kambani kwake, ukiacha ile dhidi ya KMC katika mzunguko wa kwanza, Simba wakilazimishwa sare ya 2-2. Takwimu za mechi zinasadifu ugumu wake. Simba wamepiga jumla ya mashuti 7, 4 yakilenga lango na matatu yakiwa nje ya lango. Kwa upande wao Mbeya City walipiga mashuti 9, 5 yakilenga lango na 4 yakiwa nje ya lango. Simba wamepiga jumla ya pasi 345 huku Mbeya City wakipiga pasi 200, hivyo kimahesabu Simba wamemiliki mpira kwa asilimia 63 dhidi ya 37 za Mbeya City. Simba walifanya madhambi mara 20 huku Mbeya City wakifanya mara 11. Simba walipata kadi za njano 5, Mbeya City wakipata 6 na kadi nyekundu 1. Simba waliingilia mchezo mara 8 huku Mbeya City wakifanya hivyo mara 18. Ukitazama takwimu hizi utabaini ni jinsi gani mechi hii ili balance katika matukio muhimu, hasa uhatari wa kila timu kwa mpinzani wake. Je, mechi ilikuwaje? Katika mechi ya kwanza ya Roberto Robertinho ameonyesha dalili gani? Kwa nini kocha alimtoa Chama mapema kabisa? Yote haya nitakwambia kupitia mambo haya muhimu matano katika mechi hii. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. 1. Mbinu za Roberto. Kama ni mfuatiliaji wa SoccerData kwa kila uchambuzi, bila shaka utakuwa tayari umeshagundua kitu hasa juu ya mbinu za Roberto na changamoto atakazokutana nazo katika kuifanya Simba kuwa hatari zaidi. Roberto ni kocha anayeabudu soka la kushambulia kwa kucheza vizuri, hasa kwa timu yake kutawala ukanda wa mwisho, kwa maana ukanda wa mpinzani. Katika mechi hii, dhana hii imejionyesha kwa upana mkubwa zaidi. Timu muda mwingi ilikuwa na wachezaji wengi katika ukanda wa Mbeya City. Roberto aliwaruhusu Shabalala na Kapombe kupanda juu zaidi, hasa katika dakika 20 za awali, kabla ya kutumia mbinu ya alternating, kwa maana mmoja akipanda mwingine hubaki chini zaidi ili japo kutengeneza balance. Katika kutaka kutumia staili hii ya uchezaji, Simba ilikutana na changamoto kadhaa. Tazama hii. Huyu ni Tariq Seif dhidi ya Onyango na Momo, ni 2 against 1 na huyu ni Salum Kihimbwa. Hapa ni katikati ya uwanja, timu nzima ipo juu, Mbeya City wanaopora mpira na mazingira ni kama haya. Hii ni dalili ya kwanza ya timu kuto balance, hivyo changamoto ya kwanza ya Simba ni kukosa balance. Tazama na hii. Kapombe amepanda kushambulia, Tariq akasogea kulia ili kupokea pasi kwenye uwazi mkubwa ulioachwa na Kapombe. Watala akamfuata ili japo kumdhibiti. Tazama, huyu ni Onyango, huyu ni Shabalala na huyu ni Richardson Ng'ondia. Katika tukio hili Tariq alipiga pasi kwenye hili pengo na mpira kumkuta Ng'ondia ambaye alikosa umakini wa kuweka mpira kambani. Tazama na hii 1 against 1, mapengo ya kupiga pasi mawili makubwa ambapo Mbeya City wangeyatumia, mathalan wangeondoka na ushindi. Haya ni baadhi ya matukio kuonyesha Roberto anapenda kutumia ukanda wa mpinzani kushambulia, lakini timu yake bado haijajengwa kuwa imara kukabiliana na changamoto zote za mbinu husika. Je, balansi ya Simba inapotelea wapi? Kwanza kabisa inaanzia kwa viungo wa ulinzi. Double pivot ya Mzamiru na Kanouté imefeli pakubwa katika kuhakikisha hakuna pasi za mwisho kutokea katika eneo lao. Salum Kihimbwa aliwashika, alitawala eneo nyeti bila kubugudhiwa na yeyote. Kanouté na Mzamiru walishindwa kumdhibiti kimbinu zaidi ya kumfanyia madhambi yaliyowapa kadi za njano kila mmoja. Lakini nimeona muda mwingi nyuma ya wawili hawa kulikuwa na Tariq au Ng'ondia au Kihimbwa aliye huru. Hii ilikuwa ni hatari sana kwa Simba. Lakini pili, hakukuwa na muunganiko wa kimajukumu kwa upande wa safu ya ulinzi.
Yaani kama umewatazama Onyango na Momo wote, hakukuwa na boss, hakukuwa na mchezaji wa mwisho kuwa free na mwingine kumkaba Tariq Seif. Lakini pia hata kwa mabeki wa pembeni katika dakika 20 za awali wote Shabalala na Kapombe walipanda kimkupuo bila kuchukua tahadhari katika vipindi vya mpito na mashambulizi ya kushtukiza. Hii ilimfanya Tariq kutumia mapengo ya wazi kulia na kushoto kisha kumruhusu Richardson kuingia katikati. Kiujumla katika maeneo haya mawili inakosekana kasi ya kuendana na matukio ya haraka hasa kipindi cha mpito kutoka kushambulia kwenda kushambuliwa. Katika uchambuzi wa SoccerData juu ya changamoto 5 zitakazompata kocha Roberto na mbinu zake, tumeona hili limo na limeanza kujionyesha dhahiri.
Ni muda wa kocha kupata muda zaidi. 2. Kutolewa kwa Chama.
Moja kati ya matukio yaliyoleta kelele nyingi ni sabu ya Clatous Chama dakika 35 na nafasi yake kuchukuliwa na Pape Ousmane Sakho.
Wengi wanajiuliza kwa nini?
Kabla sijajibu, kwanza tukumbuke tukio la Boko. Boko hadi anatolewa dakika hiyo hiyo na nafasi yake kuchukuliwa na Kibu Dennis. Hakuwa amefanyiwa rafu yoyote kiasi cha kusema kaumia, lakini Boko alichoka.
Yaani uchovu.
Uchovu ndio sababu ya kwanza ya Chama pia kutolewa. Chama naye alichoka sana, kasi yake ilikuwa ndogo. Roberto alikuwa anataka kasi timu ikiwa final third. Hata Simba ilipopokonywa mpira ilitakiwa kupress kwa nguvu na kwa kasi ili kurudisha mpira mikononi mwao. Uchovu wa Chama ungeathiri hili na huenda hali ingekuwa ngumu zaidi. Tazama sabu ya kocha, ameingia Kibdi mzee wa kasi, akaingia Pape Sakho mzee wa kasi. Maana yake Roberto hakuna alichotaka zaidi ya kasi kwenye ukanda wa mwisho.
Je, mfumo na falsafa za kocha zinamtema Chama?
Jibu ni hapana. Ukitaka kujua hilo, itazame Simba ya Dubai. Jiulize, Chama ametumika kwa dakika ngapi? Lakini pia wote tunajua kuwa huwezi kuwa na mbinu za kutawala ukanda wa mwisho huku ukiwa huna kiungo mtulivu wa kalba ya Chama. Simba inamhitaji mchezaji atakayeweza kutoa pasi mpenyezo katika engo zote za box la 18. Mchezaji huyo ni huyu mwenye asisti nyingi zaidi ndani ya Simba na ligi kuu kwa ujumla wake. Licha ya haya yote, naamini Chama kuna vitu atabadilishwa kutocheza katika majukumu ya free role kama ambavyo alivyokuwa akicheza wakati wa Juma Mgunda. Chama atalazimika kukaa juu muda mwingi, sio kushuka chini zaidi, kwa sababu Roberto sio kocha wa total football, ni kocha wa total dominance in final third. Soka hili linaambatana na kasi kubwa timu ikiwa na mpira. Kwa mantiki hiyo, mikimbio ya Chama kushuka chini mara zote itakuwa haina faida huku timu ikiwa na double holding midfielders.
3. Aishi Manula.
Moja kati ya goli la Mbeya City ni lile la Manula kujifunga katika dakika ya 79, goli ambalo kiufupi ni makosa ya Manula kwa 100%. Makosa ya Manula katika mechi za hivi karibuni yamekuwa mengi. Ni muda wa kujitathmini kuanzia kwa kocha wa magolikipa na golikipa mwenyewe. SoccerData tulishatoa uchambuzi huu ambao ulieleza kila kitu, hasa kwa kocha wa magolikipa anatakiwa kufanya nini katika kuhakikisha anafuta makosa ya magolikipa wa Simba kuelekea michuano ya kimataifa na performance nzuri katika mashindano yote timu inayoshiriki. Niwakumbushe tu, kazi ya golikipa sio kudaka mpira bali ni kuokoa mpira usiingie wavuni. Tazama goli hili, katazame goli dhidi ya Tanzania Prisons, katazame dhidi ya Azam, katazame dhidi ya KMC, dhidi ya Polisi Tanzania na hata dhidi ya Yanga. Huku kote Manula amevunja kanuni muhimu za kudaka mpira na automatiki alistahili kufungwa. Kumbuka tunaelekea kimataifa, huko kosa moja, goli moja na alama tatu huenda zikapotea.
3. Suala la mwamuzi.
Ni zaidi ya mara tatu naona marefa wanashindwa kuwa na kumbukumbu za mchezo. Yaani unakuta refa anatoa kadi ya njano kwa mchezaji kisha anasahau. Hii ni rahisi sana kutoa kadi nyekundu baada ya kadi ya pili ya njano. Kadi nyekundu nyingi zinazotolewa siku hizi zimekuwa nyepesi mno, na shida ni refa kusahau kama alimpa mchezaji gani kadi. Katazame mechi ya Dodoma Jiji dhidi ya Geita Gold, katazame mechi ya Simba na Mtibwa Sugar, lakini pia hata hii ya Mbeya City. Unaweza ukaona kawaida, lakini si kawaida. Ni majibu tosha kuwa refa ameshindwa kuwepo mchezoni, hivyo atahesabika kama ameshindwa kuumudu mchezo. Si hivyo tu, marefa wanashindwa vitu vingi, lakini leo nimeanza na hili.
5. Wito kwa mashabiki.
Nimeshuhudia mashabiki wengi wa Simba waking'aka juu ya sabu ya Chama.
Eti wanasema haiwezekani timu icheze bila Chama.
Hawataki kabisa atolewe.
Nadhani hili likiendelea ndio itakuwa sababu ya kwanza kwa Simba kusubiri kwa misimu minne mfululizo ndio waje kunyanyua kwapa. Tunaposema uhuru wa kocha tunamaanisha kuwe na uhuru wa kupanga kikosi na matumizi ya mbinu. Kocha apewe muda, apewe nafasi, na hapa ndipo naweza sema hata viongozi hawatakiwi kuwa na ushabiki kama huu. Kocha aachwe afanye kazi yake, hata kama Simba ingefungwa bado kocha ana nafasi zaidi ya kubaki katika mstari anaoamini yeye anaweza kuuchora kwa usahihi zaidi. Kwa leo acha niishie hapa, niambie umeionaje mechi? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment, tusapoti kama umeulike uchambuzi huu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.